Mwananchi, tunakwenda Rwanda. Tunakwenda Rwanda kwa njia nyingi zaidi. Tuna mabasi, tuna ndege na kila kitu. Lakini kwa watakao enjoy zaidi ni wale watu watakao kwenda na mabasi. Nimetuma maombi yangu kwamba kina Ally Kamwe, kina Privadinho, kina Ruatan, wao wasipande ndege, wahakikishe wanatembea na basi. Na mimi naomba wewe mwananchi, sehemu pekee ya kwenda kupata burudani ni Rwanda tu, hakuna sehemu nyingine. Twende mapema, twende tukajipange pange mapema haswa. Rudi nyumbani, jiandae, aga familia, waambie unaenda kazini, tunaenda zetu Rwanda kwa shilingi 150,000 tu. Yanga imeandaa utaratibu wa mabasi. Mabasi yapo na tunataka tuwakomoe Yanga, yale mabasi yaonekane machache, yaonekane madogo, twendeni tuwakomoe Yanga. Mchawi ni 150,000 pamoja na passport yako. Usikose. Kwa wewe mwana Yanga, hakikisha unapambana kadri ya uwezavyo. Twende Rwanda, usikose kwenda Rwanda. Kuna majeshi aina nyingi zaidi. Napenda kuwaambia kabisa kwamba Marekani wao wanategemea sana askari wa Marine. Askari wa Marine ndio watu ambao wanaomlinda rais wa Marekani miaka yote. Sisi Tanzania tuna anga, tuna na wale wa ardhini. Wale wa ardhini ndio watakaotumika zaidi kumlinda rais wetu. Rais wetu ni Engineer Hersi Said. Sisi tuwe askari wa ardhini kwa kupanda mabasi ili tuende tukapambane. Tutakapoona kuna sehemu amekaa sniper pale juu anataka kutushambulia, anataka kutupiga, hatuna njia nyingine sisi ya kufanya ni kumpigia simu Gamondi pale atakapokuwa kambini. Gamondi, eneo hili kilomita 25 kutoka hapa tulipo kuna 1 2 3, tunaomba ushambulie kadiri unavyoweza. Gamondi analeta zile ndege zile air strike, anakuja kushambulia, anapiga lile gorofa ambalo lina sniper. Akishampiga akamshusha, tunaenda kumfuata yule sniper, tunamkumbatia, tunambusu akiwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo twende tukamshambulie sniper kwa wakati huu. Mimi nakwenda Rwanda kwa shilingi 150,000. Wewe je, unashindwaje? Twendeni pamoja.